Management kuna staili hizi duniani mbili tu. Ya kwanza ni ya kawaida na kuagiza, nenda kafanye kwa hali ya amani kabisa, katumie uwezo wako kafanye. Lakini ya pili ni kusukumana. Leo tarehe ngapi? 21 eh? Tarehe 30 nataka kuona wote mnakuja maafisa kilimo, kila mtu amesajili watu wake kwa 100%. Hakuna namna nyingine yoyote. Mtaruka angani, mtatembea ardhini, mimi sijui. Lakini tarehe 30, waheshimiwa madisi, tushamaliza uchaguzi, mnakuja nao hapa. Maendeleo haya tukibembelezana hatuwezi kufika. Tunasema leo Singida nataka tupeleke mbegu, nataka nisukume mawakala wapeleke mbolea, wanaenda kumpa nani? Wanaenda kumpa nani? Kama wakulima wetu wanahangaika huko kama hawana mwenyewe. Kwa hiyo zile pikipiki za Dr. Samia na yale magwanda yanatembea huko, unamsimamisha afisa ugani haelewi. Unamuuliza wakulima, unamjua huyo? Hawamjui. Nyinyi mabosi mpo mnaotakiwa muwasimamie, mmelala usingizi. Sasa maelekezo yangu, wakurugenzi wananisikia, wewe mwenyewe wa mkoani hapa unanisikia, na maafisa wako ngazi ya halmashauri wananisikia. Tarehe 30 nataka kuona wakulima wote wamesajiliwa kwenye mfumo. NIDA yuko hapa, kila unayemhitaji yuko hapa. Na kwa wananchi wa sasa hivi hayupo mwenye changamoto hiyo, hajamaliza, hajafikia malengo, kazi imemshinda, apishe mwingine afanye kazi. Na kama unaona hiyo kazi huiwezi, hapa hapa kubaliana na mkurugenzi akaweke mtu mwingine akatende kazi. Usipotengeneza msingi, hiyo nyumba inakuwaje? Yaani wewe utatoa miujiza gani ya watu wako kupata mbegu bora, watu wako kutumia mbolea kwenye mfumo hawana, unaenda kutengeneza miujiza gani? Hii wiki moja hakuna kulala, kila mmoja kule kwenye kata yake, kwenye kijiji chake, maaje mshirikiane na mifumo, mtembee. Sisi wenzetu kule tulikuwa tunatembea na simu kwenda kuwafuata wakulima huko kwenye maeneo yao, tunaenda kusajili. Ndio maana tulifanikiwa.
Mikataba hapa na hawa maafisa kilimo, lakini vile vile ningependa mikataba kama hiyo iendelee na maafisa ugani, iendelee mpaka ngazi ya chini kabisa, ili mtu afahamu kwamba tunapimwa kwa matokeo. Hatupimwi kwa attendance kazini, tunapimwa kwa matokeo. Sasa afisa kilimo, matokeo yako ni nini? Wakulima wameingia kwenye register, wakulima wametumia mbegu bora, wakulima wengi wametumia matumizi ya mbolea katika maeneo yetu. Hivyo ndio vitu ambavyo tunapimwa navyo. Kwa hiyo mikataba kama hii ya ufuatiliaji, kama ambavyo tunavyofuatilia watoto wangapi hawajaandikishwa, kuna watoro shuleni, vivyo hivyo tufuatilie kwenye kilimo, ni wangapi hawajalima, ni wangapi hawajatumia mbolea, ni wangapi hawajatumia mbegu bora na wanafanywa nini. Kama ambavyo tunahangaika na vifo vya wakina mama kwamba mikakati, vivyo hivyo kwenye kilimo, kwenye swala la mashamba ya shule ambayo yanaweza yakaplay part kama mashamba darasa. Tumesema shule zilime ili tupate chakula cha kutosha. Tunaposema zilime, zinahitajika pembejeo hizi zote tunazozieleza hapa. Sasa kwa hiyo afisa elimu wa mkoa tuangalie ni jinsi gani tukishirikiana na halmashauri hawa watawezeshwa, shule zitawezeshwa kupata mbegu bora, kupata pembejeo ili waweze kuplay part pia kwa mashamba darasa katika maeneo ambayo shule zipo. Nami ninafahamu ninao wajibu wa kutengeneza checklist katika idara hiyo, kama ambavyo tuna checklist za maidara mengine, ili tunapokwenda kwenye supervision, kama ambavyo tunaenda kwenye miradi, basi tupitie huko kwenye maeneo ya shamba na tuangalie ni maeneo gani ambayo hayajafanya vizuri, na tuendelee kusisitiza na kusimamia. Kule kwenye halmashauri zetu, twendeni tukafanye analysis. Tunalo eneo kiasi gani ambalo liko viable kwa ajili ya kilimo, na ikiwezekana angalau 80% ya lile eneo ambalo linatakiwa kulimwa tulilime, na hiyo ni njia mojawapo pia ya kuongeza uzalishaji.